Matamasha kama haya na hususan hili la Tumewasha?
Ya, siwezi kuongea mengi, kifupi yani ni mapinduzi, naweza kusema ni mapinduzi makubwa ya muziki wa Bongo Flava. Yeah.
Wanasema imekuwa ngumu kwa wasanii wa zamani kurudi kwenye radio na mainstream media zaidi ya show tu kama hizi. Nini kinafelisha?
Amna, ni kama hivi, unajua sometime kwenye music kuna mambo mengi, kuna ups and down nyingi, unajua kuna changamoto nyingi unakutana nazo, lakini ndo kama hivi unatukuta kwenye majukwaa tena tunaitwa, tuna perform bado wasanii wa kitambo ambao kazi zetu zinaendelea kudumu, so we respect na tuna appreciate kwa vitu kama hivi.
Wapo ambao wanakataa wasanii wa sasa hivi na wanaogopa hata kufanya nao kolabo, kwa hiyo wanakufa tu wenyewe, na wapo ambao wanajaribu kufanya na wasanii wa sasa hivi na tunaona wanafanya vizuri. Nyinyi nini ambacho kinakwamisha kufanya na kolabo hususan kwa watoto ambao wanafanya vizuri sasa hivi?
Hapana, kama mimi binafsi naweza kujizungumzia kwamba nafanya collab na wasanii wa sasa hivi, umeona bwana. Ukiangalia licha ya collab tu kuimba hata nini tu na wasanii, hata production zangu ukiangalia nafanya production na Mocco Genius, nafanya production na director Kilonzo ambao ni ambao wanachipukia, umeona eh? So kuna kazi nyingi ambazo zingine unakuta nimeshirikiana studio kule na kina Mario nani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo hata kama sijaimba na msanii mpya, lakini tunashirikiana kwenye kazi na matamasha kama hivi unavyoona tuna share nini talent, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kuna ngoma na Mario mmeshatengeneza?
Siwezi kusema tayari tumeshatengeneza, lakini kuna ngoma ambayo nilitengeneza na tulishirikiana pamoja tukiwa studio, mara kwa sababu mara nyingi anakuwa yupo pale kwa Mocco Genius. So katika kufanya kazi na yeye anakuwa kuna mikono tunasaidiana hapa na pale, unajua zile. Nakutana na wadogo zangu kama kina Maromboso pale tunafanya kazi. Kwa hiyo hivyo yani.
Ujio wako mpya ni upi sasa Feroz kwa kipindi hiki?
Ujio wangu mpya kwa kifupi naweza kusema bwana, siwezi kuongea sana, lakini nakuja na surprise. Unajua kuna mambo mengi yamepita hapa katikati, magonjwa corona kama unavyoona na vitu vingine, tulikuwa kidogo tunajaribu kuangalia kazi zinafanyika vipi, lakini sasa hivi nategemea kuja na kazi mpya ambazo nimezipanga na watoto wangu wa Besh kama unavyomuona pembeni yake hapa, yani mmoja wapo wa Besh na represent ambao tutakuwa pamoja leo. So kuna kazi nyingi ambazo nimeshafanya na Mocco Genius, kuna kazi nyingine nimefanya na producer Black na producer wengine ambao na mpango wa kufanya na Paul Maker. Yani kazi nyingi zinakuja kwa kifupi.
Watoto wako kwa tafsiri ipi? Ina maana una lebo ama nini?
Naweza nikasema, yani siwezi kusema kabisa official label, lakini ni chemba yangu yani. Yeah, yani chemba yangu ni my cats, my new cats.
Moja tu mzee baba.
Ya, naitwa Fabu Black kutokea Wabeshi. Ya, sure.
Pamoja sana bro.
Eh bwana, salute sana.
Bana Lulu Diva.
Yeah, hi.
Malizana nao.
Diva Jivana.
Yeah, ni aje.
Mwenye maajabu yake.
Hizi mic zishuke chini kidogo.
Ah, okay.
Yeah.
Vipi maajabu yapo leo kwenye stage ya Wasafi Tumewasha?
Ah, lazima. Yeah, lazima.
Ah, utofauti gani ambao utaonyesha leo kuzingatia na show ambazo zimepita nyuma?
Show kali tu. Hamna kitu kikubwa zaidi.
Ndio maana nimekuja na crew leo.
Yeah, of course. I'm always nakuaga na watu ambao wananisupport. Ni vijana wenzangu ambao nao wanahitaji kusapotiwa ili tu wote tusogee. Kwa hiyo wako vizuri sana. Kama ushawahi kuona show zangu nyingi zote hata za tofauti tofauti huko nimekuwa nikiwa nao. Ni madansa ambao wanafanya vizuri na ni wa siku zote, sijai kuwabadilisha. Yeah.
Na pia ni nyimbo zipi ambayo utaperformance kwenye nani, kwenye Wasafi?
Ningehitaji uniangalie sana show zangu afu uangalie ni nyimbo gani. Itakuwa ni surprise kwa mashabiki zangu.
Lulu Diva, Hauna Maajabu ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Nataka tujue mafanikio gani ambayo umeweza kuyapata katika kupitia ile nyimbo.
Ni mafanikio kwamba ni kwanza nimeongeza mashabiki. Kuna mashabiki ambao labda alikuwa si wa kongi nyoyo zao kutokana na jinsi ya nyimbo zangu. Wao wamekuwa impressed na nyimbo zangu na wameamua kuanza kunishabikia kwa sababu wameona da muziki huu Lulu Diva anafanya. That was so good kwangu. Lakini pia ukiongelea Una Maajabu ni nyimbo ambayo pia imeniingizia hela kwenye upande wa shows, kwenye digital platforms, lakini pia inafanya vizuri sana, imeniongezea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani Lulu Diva wa mwaka jana na mwaka huu pia unamwangalia katika level fulani ya tofauti. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho pia naishukuru sana ngoma yangu Una Maajabu.
Na pia EP yako, manufaa ya EP yako yamekuwaje?
Manufaa pia yangu kwanza imenikuza na imenitengenezea brand kubwa tu sana, imenitengeneza kama Lulu Diva, imemfanya Lulu Diva naye awe katika ile, sijafika huko lakini at least nimeweza kujaribu na kufanya kitu kikubwa ambacho kuna wasanii wengine labda ni wakubwa ambao hawajaweza kufanikiwa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni mwanzo ambao nilikuwa ni kujifunza baadhi ya vitu vingi ambavyo nilikuwa nataka kuvifahamu, lakini pia ni bado ilikuwa ni sehemu ambayo ya mimi kujijenga zaidi. Kama nyimbo zangu nyingi, tatizo ni kwamba EP yangu imekutana na corona.
Kwa hiyo ilinishindwa mimi kuweza kuisambaza zaidi, hasa katika kolabo zangu ambazo nilizifanya international, ikiwepo ya Khaligraph kutoka Kenya na Eddy Kenzo kutoka Uganda. Yeah.
Na pia album tutarajia lini kutoa?
Mwaka huu.
Yeah.
Yeah. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kutoa album, lakini siwezi kuahidi ni siku gani au tarehe ngapi, ni mwezi wa ngapi, lakini ni mwaka ambao natarajia kutoa collab ya.
Lulu Diva, kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa wako juu sana wakiona muonekano wako na umekuwa ni mtu wa kupanic sana. Kwa nini unakuwa na panic baada ya mashabiki kukujibu labda comment tofauti?
Muonekano wangu una tofauti gani bro? Wewe ukiniangalia unanionaje?
Kuna baadhi labda picha ukiposti kwenye mikono wanajaji sana.
Mikono imefanya nini? Look at me. Do I look like I have anything wrong? Yani mimi ilinikutaga ni allergy bro. Ndio maana ukiniangalia saizi niko sawa. Ilinikuta allergy ambayo mi niking'atwa na mbu natoka vipele au natoka zile zinaniachia alama. So kila mtu ana allergy yake, mwingine akila nyama, kila nini. So hiyo ni moja ya allergy ilinikuta. Mimi sio kwamba eti kwamba mimi nikiwa msanii nikiwa ni maarufu sasa yani mimi ni kama malaika sasa, hata niking'atwa nikifanywa nini, yani niko sawa. No, mimi pia ni binadamu, niking'atwa na mbu na inaniletea effect kama mtu mwingine tu ya.
Lakini wajumbe wanasema wanatumia mkorogo.
That is fine, ni yeye ndo anasema hivyo, mimi sijasema. Kila mtu ana haki ya kuongea chochote kile ambacho anajisikia kuongea. Kwa kama yeye anahisi mimi natumia mkorogo, that is fine. Kama yeye ndo kinamfanya anakuwa na furaha, aishi humo. Yeah.
Kuna watu wanajaji kwamba lile jipu letu liko wapi sasa hivi.
Hayo ni maisha yangu personal. Yaani mimi niwe na jipu niwe na mkokoteni, haimuhusu mtu. Kinachotakiwa watu wajali kazi zangu na kusupport kazi zangu. Tunachofeli mara nyingi ni kwamba hivi wasanii tunapokuwa tuna kazi zetu, watu hawasupport. Mtu akianguka ndo wao, kwa nini ameanguka? Na wakati tunatoa kazi nzuri, nyinyi mlikuwa mnajali maisha yangu. Maisha yangu mimi hayamuhusu mtu yoyote. Cha msingi support kazi yangu. Yeah.
Na pia msanii gani ambao ungetamani kupanda naye kwenye Wasafi Tour, uimbe naye pamoja?
Mimi nadhani madansa yangu tu. Umeelewa? Alafu wasanii wengine wote ningependa kuona show zao ili nijifunze kitu kupitia wao. Yeah.
Okay, Lulu Diva, thank you for your time.
Asante sana.
Mambo vipi Karin?
Uko poa?
Tuko poa bwana, umependeza kinoma leo.
Shukran, shukran sana.
Performance ya leo umejiandaje na performance ya leo?
Kikubwa ni maangamizi, kikubwa ni mauaji. Watu hawajawahi kuniona nikiperform kama nitakavyo perform leo. Kwa hiyo tukajione.
Tumeona umekuja na crew kidogo hapa.
Yeah, hawa ni dancers wangu na ambao wananifundisha moves na vitu kama hivyo ili show inoge zaidi.
Tofauti gani ambayo utaonyesha kwenye jukwaa leo?
Ndio maana tukasema inabidi tuangalie show kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kikubwa ni kwamba performance yangu mimi pamoja na dancers ile ya kiundani kabisa ya mazoezi ya kindaki ndaki. So yeah.
Okay, utaratibu wako kutoa ngoma umekuwa vipi? Maana umekuwa kimya kidogo kwa muda mrefu.
Hivi nimekaa kimya eh?
Yeah, of course watu wamekumisi.
Mi natoa ngoma nikiona tu watu wana uhitaji wa ngoma. Sina ile kwamba nasubiri sijui mpaka siku ngapi zipite, no. Lakini zikiwa tayari, hususan sasa hivi ni kama karibia tunatoa. Kwa hiyo watu waendelee kusubscribe YouTube channel ili waweze kuwa wa kwanza kuona.
Okay, ule moto ambao ulianza nao sasa hivi kidogo umepungua.
Moto.
Yeah, viewers kidogo ameshuka. Ngoma ambayo amemshikisha Meja Kunta ndio kidogo imekuwa na viewers, lakini zile za nyuma zote viewers wanashuka. Sababu ni nini? Uandishi umepungua ama vipi? Support wadau wamegoma?
Asa ni viewers wameshuka kwenye ngoma ya Meja Kunta.
Wameongezeka, nyingine zote wanakuwa wanashuka.
Ngoma yangu mimi na Meja Kunta ndo ngoma ya mwisho.
Lakini kuna baadhi pia za nyuma zilikuwa wadogo sana.
Yani unatakiwa uone kwamba kwa kila ninavyozidi kutoa ngoma manake namba zinazidi kuongezeka na nazidi kupata mashabiki wapya.
Yeah.
Kwa hiyo
Na pia album tutarajie lini kutoa?
album kwa kweli sasa hivi no, bado. Kusema kweli bado, lakini na mpango wa kutoa collab, moja kati ya collaborations kubwa zamani.
Kwa nini? Collab utakuwa na msanii gani?
Msanii ambaye yoyote wewe unamfikiria ujue mimi nimeshafanya naye ngoma. Yoyote ambaye unamfikiria wewe.
Diamond Platnumz.
Yoyote ambaye unamfikiria wewe ujue mimi tayari.
Bana, Joel alikuwa ni mwanao eh?
Nani?
Joel.
Yes, yeah.
Wakati Joel anaacha muziki, ile jambo lilipokeaje?
Si wenyewe tulipokea taarifa kwenye mitandao kwamba hatumuoni tena, asikiki tena, lakini tulijaribu pia kumreach yeye kama yeye, ila pia hatukumpata. So tunaombea tu uongozi ama watu ambao wanaweza kumfikia wamvute tena karibu yetu, tuendelee na muziki, kwa sababu muziki unajua ni kuwa na competition na watu. Sasa ukijikuta tena watu wanapungua inakuwa sio muziki.
Na unahisi kati ya Singeli na Bongo Flava ni ngoma gani ambayo inafanya vizuri kwa upande wako?
Muziki wa Bongo Flava kama Bongo Flava unahusisha singeli, kisha kuwa bongo maana ni muziki ambao uko bongo. Hip hop hata kama iko humu tayari, lakini ni muziki ambao uko huku bongo. Kwa hiyo Mimi naweka kama category ya Bongo Flava yote na wote tunapeperusha vizuri bendera ya Tanzania.
Okay, sisi tunashukuru kwa time yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.